Ukisema hujasikiliza wimbo wa Nina Siri Nae Yesu utakuwa unatudanganya bana. Huyu anaitwa Israel Mbonyi, ni kijana ambaye amefanya poa na nyimbo nyingi, lakini kubwa zaidi amefanya vizuri na wimbo huu wa Nina Siri Nae Yesu. Wimbo huu una miezi miwili tu, lakini umetazamwa na watu zaidi ya watu milioni 7 pale YouTube, lakini pia ana subscribers 523,000. Sasa wengi walikuwa wanasema kwamba ama wanajiuliza maswali mengi, kwani Israeli bwana anatokea wapi? Wengine wakasema ni Mkenya, wengine ni Mzambia, lakini nataka tu nikwambie kwamba Israeli ni Mnyarwanda. Ehe, umenisikia? Ni Mnyarwanda. Sasa amekuwa kipenzi cha watu wengi sana, yaani watoto, wazee wamekuwa wakimpenda kutokana na kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Sasa tunaona nyimbo hii Nina Siri inafanyiwa cover na watu maarufu mbalimbali, akina Sarah K wanafanya cover, hata vitoto vya miaka mingapi vinaimba wimbo huu. Ni wimbo wa taifa, yaani ni wimbo wa dunia, tunaweza tukasema hivyo. Na amekuwa akiandaa matamasha mbalimbali na watu wanajaa, yaani katika matamasha yake watu wanajaa kumsikiliza huyu mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi. Lakini Wakenya bwana utawaua. Wakenya wanampenda mtu huyu, sijui amewapatia nini, lakini ni kibali tunaweza nikasema kile Mungu ambacho amekiweka juu ya mtumishi wake Israel Mbonyi. Sasa tumsapoti bwana, nenda pale YouTube tazama wimbo wake na usiache kusubscribe. Mungu wa mbinguni atakuwa anapenda hiyo kitu. Langu jina ni Kisabera, usiache kulike, comment, kubwa zaidi ni kusubscribe Bella TV. Bye bye.